Mungu ni mwema
Kila wakati.
Na kila wakati.
Mungu ni mwema.
Hamjambo?
Hatujambo.
Ndugu zangu, tunakaribia kilele cha mwaka B. Tunapobakisha majuma machache tu tuweze kuadhimisha sikukuu ya Kristo Mfalme na baadaye tuweze kuanza mwaka mpya wa kanisa, tutakapokuwa tunaadhimisha kile kipindi cha Majilio kitakachoanza tarehe 1 mwezi wa 12. Lakini kabla ya hapo, tumekuwa tukisikiliza masomo yetu kama ambavyo yamekuwa yakituelekeza, na sana kivutio kikubwa kikiwa mambo ambayo tumeweza kuyapata katika Injili Takatifu. Na tunaporudisha mawazo yetu pengine nyuma kidogo, juma la 28, twakumbuka yule mtu ambaye alimwendea Yesu Kristo mbio na akampigia magoti na baadaye akamwambia, "Mwalimu mwema, naweza nikafanya nini niweze kurithi uzima wa milele?" Hiyo tamaa na mvuto na upendo mkubwa uliokuwa ndani ya huyu mtu ili apewe mikakati ile ambayo inaweza kumsaidia awe mrithi wa uzima wa milele. Na Yesu alimuuliza kama anajua amri. Akamuuliza, akamwambia, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba na mama yako. Na huyu ndugu, licha ya kwamba hizi amri zilirudiwa, akihimizwa pia asiweze kudanganya, aliweza kumwambia Yesu, hizi ni sheria ambazo nimezitimiza tangu nikiwa mdogo. Na Yesu alimtazama akampenda, na baadaye akamwambia, kuna kitu kimoja kinachobaki. Nenda ukauze ulivyo navyo, wape maskini, jiwekee hazina kwenye ufalme wa mbingu, baadaye njoo unifuate. Lakini licha ya mwaliko ya kwamba amepewa fursa na nafasi nzuri ya kuwa mwanafunzi wake Yesu, anapojitenganisha na chochote kile kinacholeta pingamizi maishani mwake, maana alikuwa ni mtu tajiri, tuelezwa kwamba alienda na uso uliokunjamana na huzuni kubwa, na hivyo akapoteza nafasi ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Ndipo Yesu niweza kusema kwamba itakuwa ni vigumu sana kwa tajiri kurithi uzima wa milele, jambo ambalo liliwapa wasiwasi hata wanafunzi wake, na wakauliza, basi ni nani atakayeokoka? Na Yesu akawaambia, kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Kama bikira alipata mimba na akajifungua mtoto na akabaki kuwa bikira, nini ambacho hakiwezekani mbele zake Mungu Mwenyezi? Juma la 29, wanafunzi wa Yesu wawili, wana wa Zebedayo, Yakobo na Yohane, licha kwamba Yesu amekuwa akizungumzia juu ya maafa yatakayompata kule Yerusalemu, inaonekana ya kwamba waliziba masikio yao wasisikie hili jambo ambalo kwao lilikuwa ni geni mno, maafa yatakayompata Yesu Kristo na baada ya siku 3 aweze kufufuka. Wanamwendea na kumsihi na kumwambia, Bwana, tukubalia kuwa lolote tutakalo kuomba utatutimizia. Akauliza, mwataka niwafanyie nini? Akawaambia kwamba tunaomba mmoja akae upande wake wa kulia na mwingine upande wa kushoto wa ufalme ama utukufu wako. Na Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba, sio kwangu kuamua nani akae upande gani. Na ndipo akawauliza kama kweli wataweza kukinywea kile kikombe atakachokinywea, na kama wataweza kushiriki ule ubatizo atakaobatizwa. Wakasema kwamba wamo tayari. Sidhani ya kuwa walijua ni kikombe cha namna gani alichokizungumzia. Pengine kwao bado kile kikombe alichokuwa anazungumzia walidhani ya kwamba ni kikombe cha utukufu ule ambao walikuwa naomba mmoja kae upande wa kulia na mwingine upande wa kushoto. Hawakuelewa ni ubatizo wa namna gani, lakini Yesu alijua anachokizungumzia, na kweli alijua ni nani ambaye ataweza kupitia ule ubatizo, nani atakaye shiriki kile kikombe cha damu ambacho tunakishiriki katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Matendo ya Mitume mlango wa 12 aya ya 2 inatuelezea yale yaliyompata Yakobo, mmoja wa hawa ambao walifika kwa Yesu na kuomba kwamba mmoja akae upande wa kulia na mwingine upande wa kushoto. Na alifahamu jambo hili ilipo mlazimu kusimama ili aweze kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi maishani mwake, alipokatwa kichwa kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo kwake Yesu Kristo. Na ndipo Yesu akawahimiza kuhusu anayetaka kuwa mkubwa kwenu lazima awe mtumishi wenu. Anayetaka kuwa wa kwanza kwenu lazima awe mtumishi. My dear people of God, we cannot be able to serve our people well if at all there is no love in us. What enshrines each one of us and what is pushing each one of us into better services is the love that emanates from God. Pasipo na upendo ambao unatoka kwake Mungu Mwenyezi, huduma zetu zitakuwa ni vuguvugu, kwa sababu hatuna huo msukumo unaotuunganisha na Mungu, hasa msukumo wa upendo wake katika zile huduma ambazo tunazitoa. And that is why we reminded each other about the motto of the Missionaries of Charity, the congregation that was founded by Mother Teresa, ambao walisema kwamba the fruit of silence is prayer. The fruit of prayer is faith. The fruit of faith is love. The fruit of love is service.
And the fruit of service is peace.